Anayekuwa na shinikizo la juu la damu sio lazima aje ana dalili. Watu wengi wanakuja lakini wanakuwa hawana dalili yoyote. Na hii tumeiona kwa zaidi ya asilimia 95 ya wagonjwa wanaokuja. Na sio tu kwa wagonjwa wanaokuja hapa kliniki kwetu, hata tunavyoenda kwenye hizo outreach. Unaweza ukaenda kuwafanyia kuwapima afya wafanyakazi wa kampuni, unakuta mtu anakuja unamuuliza una shida yoyote, anasema mimi sijawahi kujisikia tatizo lolote, lakini ukimpima pressure unakuta iko 240 kwa 120. Kwa hiyo tumeona wagonjwa wengi wenye shinikizo la juu la damu wanaweza wakaja au wanakuwa hawana dalili yoyote. Na hicho actually ni kitu kibaya, kwa sababu bora ingekuwa ina dalili inakusaidia, unajua kwamba saizi natakiwa nikimbie hospitali. Lakini ukiwa huna dalili, wewe unaweza ukawa unaendelea tu na ratiba zako, lakini ukapata yale matatizo ambayo yanasababishwa na shinikizo la juu la damu. Katika vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtu akapata shinikizo la juu la damu viko vya aina mbili. Kuna vile ambavyo haviwezi kurekebishika na kuna vingine vinaweza kurekebishika. Nikisema hivyo kwa lugha ya Kiingereza tunasema tuna modifiable na non-modifiable. Hizo risk factors, yani hivyo visababishi. Kuna vile ambavyo haviwezi kurekebishika, mfano umri. Tunajua watu wengi umri unavyoanza kuenda mbele anakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata shinikizo la juu la damu. Lakini kuna watu wengine wanakuwa na historia kwenye familia yao ya kuwa na shinikizo la juu la damu. Lakini kuna vile vingine ambavyo tunasema ni modifiable ambavyo vinaweza vikarekebishika. Kuna vitu ambavyo tunaangalia sisi tunaita body mass index. Body mass index tunaangalia uzito wa mtu na urefu wake. Huyu mtu anatakiwa awe na uzito wa kiasi gani kutokana na urefu wake. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vina determine vinakuwa vinachangia katika hiyo hapo. Mfano mtu akiwa mnene sana, kwa hiyo hapo kwa maana ya kwamba mtu akiwa mnene kuna vitu vingi vinavyochangia kama chakula anachokula mtu, hivi vyakula vya mitaani, hizi junk food tunaita, ulaji huo wa vyakula ambavyo sio vizuri sana kiafya unachangia kwenye kuwa na risk au uwezekano wa kupata shinikizo la juu la damu. Lakini kuna baadhi ya vitu kama uvutaji wa sigara. Lakini pia hata maisha yetu ya kawaida, kuna watu siku hizi hata kufanya mazoezi hawafanyi. Zamani mtu alikuwa anatembea kwa miguu hata kilomita 3-4 kwenda sokoni, kwenda kazini. Lakini siku hizi tunajua watu wengi yani kutembea imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawemo hapo vikasababisha mtu akapata riski ya kupata shinikizo la damu baadaye.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.